Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi faliqi nawa wal hubbi wa mukhrijil hasidi wal abi wa qabili taubi wa ghafiri dhambi alwahidi samadi rabbi alladhi la yudrikuhu nadhir wala yamlikuhu khatir wala lahu fi mulkihi mu'inun wala muwazir. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ayuha nnas. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi isipokuwa turejeshe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetujalia sisi wachache miongoni mwa wengi, tukawa muda huu tupo katika sehemu hii, tunahema na kupumua, na tuko katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atufanikishe juu ya jambo hili. Tunamwomba Allah atusamehe madhambi yetu. Watukufu Islam, hili ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila muda, kila sekunde. Kwani wako wengi ambao walitarajia kufika katika vikao kama hivi vitukufu, watu wenye taaluma bora, lakini kwa sababu tu Allah hakuwachagua, ametuchagua mimi na wewe, wanyonge miongoni mwa wanyonge, dhaifu miongoni mwa dhaifu. Yote haya ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, muda huu mchache tuliokaa hapa, thamani yake ni kubwa, na muda huu mfupi nitazungumzia muumini anapoingizwa katika kabri yake na kutoka kwake kwenda kwa Mola wake. Watukufu wa Islamu, kabla ya kuendelea, kwa hakika kila mmoja anatakiwa aweke tathmini kwa yale yote yaliyozungumzwa na pale tulipotoka, tuangalie wapi tunapotoka, wapi hivi sasa tulipo na wapi tunapokwenda. Juu ya neema hizi Allah alizotujaalia, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani maghbunatani kathirun minan nas, neema mbili wamenyimwa wengi miongoni mwa watu, lakini mimi na wewe muda huu tumebahatika na neema hizo. Asihatu wal faragh, afya mzuri, afya iliyokuwa safi, afya iliyokuwa bora na nafasi. Wako watu ambao kuhema kwao na kupumua kwao, watu hawana nafasi walio karibu yao kwa kupumua kwao na kuhema kwao, na yeye mwenyewe hana nafasi. Lakini mimi na wewe leo tunahema na kupumua tukiwa tumetulia na watu wote wametulia, hapana mwenye shaka. Haya yote yanatupasa tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala Na tufanye yale aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujue lengo gani tuliloletewa hapa katika ulimwengu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tuba liman taraka dunya qabla an taraka wa bana qabrihi qabla an yudkhilahu wa radiya rabbahu qabla an yalqahu. Faya ahla al-uquli tafakkaru wa ya ulil absari tabassaru wa ya hamalata al-Qur'ana tadabbaru qabla an tadhammanakumul hufur wa taghayyar minkumul ghiyar wa alaykumut turab wal madar wa yaqulu al-insanu ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhinil mustaqar yunabba'u al-insan yawma idhin bima qaddama wa akhar. Enyi watukufu wa Islam, hayo yote ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anauzindua umma wa Kiislamu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuba, amefanikiwa, amefaulu yule ambaye liman taraka dunia qabla an tarakahu, yule aliyeiacha dunia kabla haijamuacha yeye dunia. Wabana kabrihi, na akaijenga kabri yake vizuri, kabla an yudkhilahu, kabla hajaingizwa ndani ya kabri hiyo. Man dakhala ala alqabri bila zadi fakaannama rakba albahra bila safina, yule ambaye ataingizwa kabrini akiwa hana zawadi, basi sawa sawa na mtu aliyetupwa mkondoni akawa hana msaada wa aina yoyote. Waradhiya rabbahu qabla an yalqahu, na akamridhia Mola wake, akayafanya maamrisho aliyoamrishwa ni Mola wake, akafanya majukumu na akakatazika na yale makatazo aliyokatazwa na Mola wake kabla hawajakutana na Mola wake, huyo amefanikiwa. Ndio anasema faya ahla luquli tafakkaru, enyi mliopewa akili, kitu kilichokuwa bora hakupewa kiumbe yoyote katika viumbe vya Allah alivyoviumba isipokuwa akili amempa mwanadamu, kalmuadabi, kama ni adabu, kitu adhimu kabisa. Fikirini basi kupitia akili hiyo. Waya dhawi tajarubi i'tabaru, enyi mnaojaribiwa, ebu zingatieni kwa majaribio hayo. Fa idha ulita ala alqaumi maratan fa'lamu annaka ba'dahu mawzula wa idha hamalta akha muslim ala alati alahadibaa mahmula. Elewa ndugu yangu Muislam, kumbuka pale ulipoona wewe umetawalishwa kwa muda mfupi, unahema na kupumua, unatembea unavyotaka, unakula unachotaka, unafanya chochote unachopenda. Faalamu annaka ba'dahu mauzula, elewa si muda mrefu utaunzuliwa, utaondolewa katika daraja hii. Wa idha hamalta akha muslim ala alati alahadibaa mahmula, pale unapoona wewe unambeba ndugu yako juu ya bega lako kwenye jenenza, unakwenda kunlaza katika sehemu ya udhalilifu na unyonge, basi kumbuka iko siku na wewe utabebwa, utapelekwa katika mwana wa ndani, utalazwa katika sehemu nyembamba iliyokuwa haitimii hata shibiri moja. Utalazwa, sikio lako litakandamizwa na udongo. Wakati ulikuwa ukilalia mto mzuri na foronya mzuri, Ya kuchagua, ya kutengenezwa. Wakati ulikuwa ukilalia godoro la futi 6 kwa 6 unalolipenda wewe, iko siku utalalia godoro la mchanga. Utaingizwa katika sehemu ya mwanandani, sehemu nyembamba kabisa, sura yako mzuri, ngozi yako nyororo ambayo imependeza, unapoepulizia mafuta inakuwa vizuri. Ukijiangalia kwa kioo unajiona wewe ndio wewe, unatembea kwa maringo. Iko siku utalazwa katika mwanandani, sura yako mzuri na kipaji chako cha uso kitakandamizwa na kiambaza cha mwanandani. Halafu utachukuliwa ubao mzito utawekewa juu ya ubavu wako, halafu utaelemezwa na mazito udongo na mazito yaliyo juu ya udongo. Waya hamalatal absar tabsaru, enyi mliopewa macho chunguzeni kwa macho hayo. Waya hamalatal qur'ana tadabbaru, enyi mlioteremshiwa kitabu kitukufu Qur'ani, izingatieni Qur'ani hiyo. Qabla an tadhammanakumul hufur, kabla hamjaingizwa katika mashimo ya kabri. Wataghayyar minkumul ghiyar, kabla mwili wako haujavunda na kuoza na ukapasuka na kutiririka usaha wenye kunuka. Wa alaikum turabu wal madar, na ukaelemezwa madongo na mazito yaliyoko juu ya udongo, ukawa uko ndani ya mwanandani, ndani ya tumbo la ardhi. Wayaqulu linsan, mwanadamu akijishtukia yuko ndani ya mwanandani, ndio anasema mwanadamu, wayaqulu linsan aina almafaru, anajiuliza wapi nende, wapi nipite. La tahataduna sabila wala yuqimuna udhura, hakuna njia yoyote tena ya kupita, zote zimetiwa geti. Watukufu wa Islam, kwa hakika tulipo tupabaya sana, na tunapokwenda ni pabaya zaidi. Tukiondoka hapo pakiwa pabaya, kila hatua unayosogea inazidi kuharibika. Idha qubira almayitu, mwanadamu muumini anapoingizwa kabrini mwake, yule aliyejiandaa akajitayarisha kwa muda wake mfupi aliyokuwa nao, akatekeleza majukumu aliyokuwa nayo, atahu malakani, baada ya kuzikwa tu watu wakiondoka, atahu malakani, watamwendea malaika wawili, biharirati baidhaa, na hariri nyeupe mzuri zenye kuvutia. Fayujlisanihi, watamuweka kitako yule muumini, yule maiti. Fayakulani lahu, kwanza watamuuliza man rabbuka, nani mola wako? Kitu cha mwanzo ndani ya kabri yako utauliziwa. Kama ulijipanga na kujiandaa ukatumia fursa hii, basi majibu utayapata kiurahisi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Muumini ambaye innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale watu waliomuamini Allah na wakawa katika msimamo uliokuwa sahihi, wakatengenea, wakajiandaa kwa ajili ya akhira yao. Ile siku kwanza ya kuvutwa roho yake, tatanazzalu alaihimul malaika, wanakuja malaika wa rehema wakimpa faraja na bishara njema, huku wakimwambia alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, usiwe na hofu wala usiwe na huzuni, furahia makazi mazuri ya peponi. Wa absara manazili lmuflihin, ataoneshwa makazi yaliyokuwa mazuri ya wenye kufanikiwa.
Watamuika kitako. Baada ya kumuika kitako, suala la kwanza watamuuliza man rabbuka, nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah. Jawabu itakuja, atasema mola wangu ni Allah. Lakini lau kama hukujiandaa, utakapouliziwa tu ulipomsahau mola wako hapa katika ulimwengu kutekeleza majukumu, wakati unapouliziwa man rabbuka, utasema ha la adri, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ndio msiba ambao wengi miongoni mwetu utakuja kutukumba, kwa sababu tumejisahau katika ulimwengu. Tunaona katika ulimwengu ndiyo makazi ya kudumu, ndo tumefika, kumbe bado hatujafika. Hizo ni adhabu za njia, watamani kurudi tena, hata silisili shingoni haijakwama na nyoka wa nge hajameza akitema. Unatamani kurudi tena katika ulimwengu, unatamani upewe fursa ya pili, nafasi nyingine ya mwisho, lakini itakuja kukosekana. Muumini atauliziwa man rabbuka, atasema rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Atauliziwa tena man hadha rajulu alladhi bu'itha fikum, ni kiongozi gani mlieletewa katika ulimwengu wa kuongozeni katika dini yenu, katika maisha yenu? Atasema huwa Rasulullah, huyo ni mjumbe wa Allah. Suala la tatu atauliziwa ma ilmuka, ulisoma ilmu gani? Ipi ilmu yako ulioisoma? Hapo watukufu Islam, kila mmoja avute taswira, bali linsanu ala nafsihi basira. Kila mmoja anajua kitabu cha Allah anapokiweka, anavyokihifadhi, anavyokitumia. Hilo ni suala utauliziwa kabla ya kufika kwenye kisimamo, kabla ya kufika mbele ya Mola wako. Bado kaburini utaanza kuuliziwa ma ilmuka, ulisoma ilmu gani? Muumini atasema qara'atu kitab Allah wa amantu wa saddaqtu, nilisoma kitabu cha Allah nikakiamini kitabu hicho na nikakifanyia kazi. Mtume anasema fayunadi almunadi minas samaa an sadaqa abdi fafrishuhu minal janna walbisuhu minal janna waftahu lahu baban ila aljanna. Allahumma ij'alna minal faizin. Allah subhanahu wa ta'ala atasema, atanadi mwenye kunadi, nada kutoka kwa Allah, an sadaqa abdi, hakika amethibitisha ukweli mja wangu. Fafrishuhu minal janna, mtandikieni makazi ya matandiko ya peponi. Walbisuhu minal janna, mvisheni nguo za peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, mfungulieni milango ya peponi. Baada ya maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayufsihu lahu fi qabrihi madda basarihi, lile kabri lake litamwepuka upeo wa jicho lake. Atakuwa yupo pahali peke yake, lakini pahali pazuri safi. Alqabru rawdatin min riyadhil janna lilmuttaqin, kabri ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi kwa wale watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Atajikuta kabri limemwepuka, yupo pazuri. Fayaatihi rajulun hasana hasana thiyabi atyabi rihi, atamuona mtu kwa masafa marefu anatokea anakuja kule aliko, lakini mtu mzuri kabisa, mwenye kupendeza, mwenye kuvutia, mwenye maumbile mazuri, mwenye kuvaa nguo mzuri, atyabirihi, mwenye kunuka harufu mzuri. Yule muumini anatamani yule mtu aje pale, angalau awe ni rafiki yake, mzungumzaji wake, ampe kampani, wakati hana mpokezi. Atakwenda yule mtu akiwa na harufu mzuri mpaka atafika pale alipo muumini. Akifika muumini atamuuliza, mana anta fawajhuka alwajhu bilkhairi, nani wewe?
Yule mtu aliyekuja mzuri kuja kumpa kampani muumini aliyejipanga, aliyejiandaa, atamuuliza yule mtu aliyekuja, mana anta, ni nani wewe? Fawajhuka alwajhu bil khair, mbona nakuona umekuja mbele yangu kama mtu mzuri? Yule mtu aliyekuja atamwambia, ana amaluka swaliha, mimi ndo zile amali zako mzuri ulizozifanya katika ulimwengu. Yule mtu atamwambia muumini, ibshir billadhi yasurruka, mimi nimekuja kwa ajili yako muda huu, usiwe na shaka. Hebu taja lile jambo ambalo unalipenda wewe linalokufurahisha, mimi nipo kwa ajili yako, sema nini unahitaji. Muumini atasema, rabbi aqimi saa, rabbi aqimi saa hata arji'u ila ahli wa mali. Ewe Mola wangu, simamisha kiyama muda huu, simamisha kiyama, mimi siwezi kubakia hapa, nirejee kule kwa watu wangu na mali zangu na yale malipo yangu ulioniahidi. Muumini anataka kisimamishwe kiyama, kumbe watu bado wakalizunguka wakalipiga misere katika mgongo wa dunia. Lakini yeye kwa sababu ya yale aliyoyaona yaliyokuwa mazuri, anatamani kiyama kisimame, ende akakae katika makazi yake yaliyokuwa mazuri. Watukufu wa Kiislamu, huo ndio muda wa kufanya maandalizi. Istaida lilmauti qabla nuzuli lmauti, tujiandae na mauti kabla hajatufikia mauti. Idha asaata fa ahsan, tumeshapoteza muda, huu ni muda wa kufanya maandalizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yakharuju min quburihim, ile siku ambayo watatoka katika makaburi yao. Wa idhil buraqu ala ra'sil qabri, kila muumini, waumini wanaume na waumini wanawake wote, siku ile watu watatoka katika makaburi yao, uratun ghubra, wakiwa wako uchi, hakuna mwenye nguo siku hiyo. Wayakthiru al-aru walfadhiha wayadhhuru al-mukhabbat walqabiha, yatakithiri machafu na maovu siku hiyo, watu wamejaa mavumbi. Yakharuju min quburihim, watakapotoka katika makaburi yao. Wa idhil buraqu ala ra'si alqabri wataji walhilal najibun ajnihatun, muumini atamkuta Buraqi yuko juu ya kichwa cha kabri, yuko mbele ya kichwa cha kabri. Wataji walhilal, ana vikuku vya dhahabu na taji lililokuwa zuri kabisa. Buraqi yupo special kwa ajili yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yakhalu min izzati ila aljannati birijlihi, watu waliomtukuza Allah, waliomtumikia Allah, hao haiwezekani kwenda peponi kwa miguu yao, lazima watatumia vipando maalumu vyenye kuchaguliwa. Watawakuta Buraqi juu ya kichwa cha kabri ana taji na vile vikuku vya dhahabu. Allah alivyovitamka akasema, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Special. Hayo yote ni maandalizi special kwa ajili ya waumini ambao watajiandaa. Haya ni makazi tuliyokuwa nayo muda huu yenye mwanzo na mwisho, lakini makazi tunayokwenda ni makazi ambayo yaliyokuwa na mwanzo wala hayana mwisho. Hayo ndiyo makazi ya kudumu. Tujiandae na makazi ya kudumu. Watukufu wa Islam, siku hiyo siku itakuwa ni siku ya kiza kizito, hakuna mwangaza wa aina yoyote, huwezi kutembea kabisa, kiza ambacho hakijawahi kutokea. Hakuna mwangaza wa jua, hakuna nyota, hakuna mwezi, kiza kimetanda. Unatakiwa sasa uende msafara katika uwanja wa Mashar. Kuna watu ambao watafufuliwa wakiwa ni vipofu. Kuna watu watafufuliwa wakiwa wanabingiria kama mipira. Kuna watu ambao watafufuliwa hali tofauti tofauti.
Kiasi mwanadamu alivyoishi katika ulimwengu ndivyo hivi atakavyofufuliwa. Ewe Allah, tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka. Waumini watapanda buraki wale, watavaa mataji yao. Hiyo ni certificate ya kuondoka pale kwenda moja kwa moja kwa Allah, hakuna kupita korosi yoyote. Watukufu wa Islam, hiyo ni siku ya msiba ugonga moyo, hiyo ni siku ya shida. Wayarkabunahum, waumini wanaume na waumini wanawake watapanda buraki wale. Hutouliza siku hiyo, utamkuta buraki ameandikwa kwenye paji la uso jina lako, kila mmoja na jina lake. Utamkuta ndugu yako Muislamu uliyekuwa naye, aliyekuwa anakwenda mguu nje mguu ndani, anataka msaada. Lakini siku hiyo Mtume anasema la tajni nafsun ala ukhra, hakuna nafsi yoyote itakayoweza kuisaidia nafsi nyingine. Kila mtu na kesi yake siku hiyo. Ulivyojipanga ndivyo utakavyokuwa. La yajidanna albataluna ghiba albatalata wala yalqiyanna kulla amilun amala, atakuta mbadhirifu ubaya wa matendo yake, na atakuta mtendaji kile alichokitenda. Innama tahsuduna bima tazraun, hakika mkulima atalima kile, atavuna kile alichokilima. Watujizauna bima taamalun, na atalipwa kwa kile alichokifanya. Baada ya kupanda wale buraki, fatatiru bihim, buraki wale wataanza kuruka kwenye anga. Najibun ajnihatun, wenye mbawa za kimanjano, rangi yenye kuvutia kwelikweli, kila muumini. Baada wakiruka wale buraki, faraahumul malaikatul janna, wataanza kuonekana ni walinzi wa peponi, wakiruka tu kwenye anga, mng'aro wao, kutembea kwao, sifa yao, uzuri wao. Malaika watakuwa kwa baadhi mbili, wataulizana man haulai. Malaika baadhi hii wataiuliza baadhi nyingine, man haulai, ni akina nani hao wanaokuja? Wanaouliziwa watasema kuambia wanaowauliza, ma nadhiri laalla min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuelewi sisi, pengine inawezekana ikawa ndiyo huo umma wa Muhammad tulioambiwa kama kuna umma bora. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha katika sura ya 19, Allah anasema yauma nahshurul muttaqina ila rrahmani wafda, iko siku ambayo tutawapeleka wale wacha Mungu mbele ya Mola wao wakiwa ni wageni, ay kalgharibullah, kama ni wageni wa Allah siku hiyo. Unaonaje wewe? Hebu jihesabu, unapokuwa wewe ni mgeni wa Allah, mapokezi yake unaonaje? Kuambiwa leo utakwenda kula na rais, unajisikiaje? Chakula ya mchana. Utakwenda kukodi t-shirt na mokas ili uende ukiwa vizuri, uende ukale na mheshimiwa. Je, unaonaje unapokwenda ugeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiwa wewe ndiyo mgeni, Allah anakupokea siku hiyo na atakuikia wapokezi wa kukulaki malaika special. Wataruka wale buraki, watakwenda moja kwa moja ila gharaswati alqiyama, mpaka kwenye ule uwanja ambao watu watakapokusanywa na watajuta. Hapo wacha Mungu hao hawatosimamishwa, hao watakwenda kukaguzwa sehemu hadi sehemu, kisha wataruka fatatiru bihim ila khitani aljanna, mpaka kwenye kuta za pepo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura ya 39, wasiqa alladhina taqaw ila aljannati zumara hatta idha jauha Wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Sallu ala nabi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasiqa alladhina taqaw, tutawapeleka wale wacha Mungu kwa makundi, ila aljannati zumara, kwenda peponi kwa makundi, wakiwa wamevishwa vizuri kabisa. Hata idha jauha, mpaka watakapofika kwenye mlango wa pepo, wafutihati, utafunguliwa mlango wa peponi kwa heshima yao. Hiyo ni heshima kubwa. Hapo ndio wataanza kutamani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wafutihati abwabuha, itafunguliwa ile milango ya peponi kwa heshima yao. Waqala lahum khazanatuha, watasema wale walinzi wa peponi, salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin, amani iwe juu yenu enyi watakatifu, ingieni katika nyumba ya kudumu ya milele. Wakati kuna malaika special wanatokea kila upande kuja kuwalaki, kuja kuwapa faraja, kama vile wewe ulivyokuwa na mgeni wako, mpenzi wako Ulaya, unakuta unakwenda kumpokea uwanja wa ndege, anateremka ndege, wewe unakwenda kumlaki, unajisikiaje? Wanakuja malaika huku wakiwa na bashasha kubwa wakisema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubadar, amani iwe juu yenu kwa sababu ya kuvumilia kwenu, kusubiri kwenu misukosuko, shida. Ni neema iliyoje katika nyumba ya kudumu ya milele. Watukufu wa Islam, wacha Mungu watakwenda mpaka wakifika Braqi, watakwenda ila khitani aljanna, mpaka kwenye kuta za pepo. Wale Braqi watakashuka katika bustani, walinzi wa peponi watawaambia tulieni kwanza, tutakuulizeni masala matatu. Kabla ya kukuulizeni masala, watu wale waumini wa kweli wacha Mungu watauliziwa masala matatu, lakini kabla ya kuuliziwa, kwanza malaika walinzi wa peponi watawauliza man antum wa min ayil umami, nyinyi ni akina nani na mko katika umma gani? Mliotoka huko, kuna sehemu tatu, vituo vikuu vitatu ambavyo ni muhimu, lazima mpite katika vituo hivyo. Lakini mmekuja tu, hebu kwanza tukuulizeni, man antum, nyinyi ni akina nani? Wa min ayil umami, na muko katika umma gani? Waumini wa kweli ambao wamepewa daraja ya uchamungu watasema min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sisi ni huo umma wa Muhammad, sisi ni ummati Muhammad. Malaika watawauliza hal wuzintum, suala la kwanza, je, mshapimiwa? Fayaqulu almuttaqina la, wacha Mungu watasema bado sisi hatujapimiwa. Hal husibtum, watauliziwa je, mshahesabiwa? Fayaqulu almuttaqina la, watasema wacha Mungu bado sisi hatujahesabiwa. Watauliziwa suala la tatu, hal qara'atum kutubakum, je, mshasoma vitabu vyenu? Fayaqulu almuttaqina la, wacha Mungu watasema bado sisi hatujasoma vitabu vyetu, hatujafanya jambo lolote, tumetoka tulikotoka, tumekuja moja kwa moja katika sehemu hii. Malaika watajiuliza, wataona hawa ni watu wa kiaina gani? Malaika watawaambia wacha Mungu wale waliojipanga na kujiandaa wakafanya maandalizi kwa ajili ya siku hiyo, ya safari hiyo ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watawaambia irji'u fakullukum dhalika waraakum, harejeyeni huko nyuma yenu mnakotoka huko, yote tuliyokuulizeni yako nyuma yenu, mwende mkapimiwe mkahesabiwe, halafu msome vitabu vyenu ndo mje hapa baada ya kushafanya yote hayo. Wacha Mungu watasema Hal ataitumuna shay'a, mmetupa kitu gani? Nuhasabun alaihi, cha kurudi kule sisi twende tukapimiwe. Ma malakna shay'an, sisi hatumiliki chochote cha kwenda pimiwa. Wa fil khabarin akhara, hayo ni maelezo ya waumini pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowatoa hofu na kusema vipi? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun nahnu awliyaakum fil hayati dunya nuzulan min ghafurir rahim. Hiyo ni takrima. Watakuwa hawana hofu na malaika wanawatoa shaka, wanawaambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi tuko pamoja na nyinyi, tutakusaidieni hapa duniani na huko akhira tutakupeni company special kwa ajili yenu. Hiyo ni takrima kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, lakini takrima hiyo hawaipati isipokuwa nani? Illa alladhina sabaru, isipokuwa wale ambao walikuwa na subra. Farahima Allahu mra'an dhallala lilhaqi qalban wa sam'an wa asbala ala alfaiti min zalalihi dam'an. Atamrehemu Allah yule mtu ambaye aliidhulumu nafsi yake kwa kuitafuta haki, moyo wake na nafsi yake akaudhulumu kwa sababu ya kuitafuta haki. Watakwenda mbele ya Allah wakiwa na takrima hiyo. Sasa kila mmoja ajiandae na kupata takrima hiyo. Ndo Allah anasimulia, anasema wazi wazi, wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Hiyo haipatikani bure bure, mpaka uwe na subra. Ukiwa na subra, ndiyo hapo sasa baadaye tayari utakwenda kupata nini? Takrima hiyo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin, tutakuonjeni, tutakupeni mitihani, tutakujaribuni mpaka tumjue nani mwenye kusubiri. Wanabluwa akhbarakum, ndiyo baadaye tutaangalia mustakbala wenu ulivyokuwa. Ndio Allah anaendelea kusema katika Suratu Najmi, wa alaysa lilinsani ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna ila rabbika almuntaha. Yote hayo utafaidi, utayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndio utalipwa kila kitu. Wa alaysa lilinsani illa ma saa, hatolipwa mtu isipokuwa kwa juhudi yake. Juhudi yako itakavyokuwa, basi ndivyo utakavyolipwa. Wa anna sa'yahu sawfa yura, hakika ya juhudi za watu Allah yeye anaziangalia vizuri, anazihifadhi, hapotezi hata moja. Thumma yujizahu aljazaa alawfa, mwisho wa juhudi yako ndiyo sasa unalipwa malipo yako kamili bila ya kupunguziwa chochote. Wacha Mungu watawaambia malaika, hal ataitumuna shay'a, tupeni chochote cha kwenda pimiwa kule, sisi hatuna cha kwenda pimiwa. Malaika wameikwa ni walinzi tu, hawana cha kuwapa wacha Mungu kurudi kule wakenda wakapimiwa. Wataulizana hawa ni watu wa kiaina gani? Wacha Mungu watawaambia, wa fil khabarin akhara, na katika habari nyingine, ma malakna shay'an fana'dil, Abadina rabbana hata daana faajabnahu, sisi hatumiliki chochote cha kurudi kule tukenda pimiwa. Abadina rabbana, tulimuabudu Mola wetu sisi, hata daana, mpaka akatuita. Ikafika siku ya kufa, mwanadamu akaondoka katika ulimwengu hali ya kuwa Allah amewaridhia. Hata daana, mpaka akatuita Mola wetu, wa rabbuka ghaira ghadhibana, na Mola wetu sisi tuliondoka katika ulimwengu hakuudhika na sie ameturidhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayunadi almunadi minas samai an sadaqa abdi fafurishuhu minal janna walbisuhu minal janna waftahu lahu baban ila aljanna. Allah anathibitisha ukweli wa waumini. Allah anasema sadaka ibadi, hakika wamethibitisha ukweli waja wangu wema. Ma ala almuhsinin, hawa ndio waja wema. Wallahu ghafurur rahim, na Mola wao alikwisha wasamehe, alikwisha wasamehe. Allah atawapa mtihani, malaika atawauliza, afaman yalqa fi nari am man yati amina yauma alqiyama, hivi yule ambaye nakuulizeni, ambaye alifungwa fungwa miguu na mikono kinyume nyume akasukumwa katika shimo la moto, na yule aliyekuja peponi moja kwa moja ndani mwema katika wawili hawa? Malaika watathibitisha, ya Rabbi, hawa ndiyo wema. Allah atawaambia kwa kuwachelewesha wageni wangu, fafurishuhu minal janna, nendeni mukawatandikie peponi matandiko ya peponi yaliyokuwa mazuri. Walbisuhu minal janna, muwavishe nguo za peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na muwafungulie milango ya peponi. Malaika watafanya hivyo, watakwenda kutandika. Baada ya kutandika wataleta nguo special. Allah anasema sio zile walizotoka nazo kabrini, zile zimeshamaliza kazi yake. Sasa watavishwa nguo special za kuingilia peponi. Ndio pale Allah anasema katika Suratul Haji, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir, watapambwa mapambo yao ya mikononi ya dhahabu na lulu, na nguo zao watavishwa hariri mzito na hariri nyepesi, special kwa ajili yao. Hapo sasa wataambiwa ingieni peponi, udkhuluha bisalamin aminin. Wataambiwa sasa ingieni katika bustani ya peponi kwa uaminifu, kwa amani kabisa, hakuna tena vikwazo, hakuna shida yoyote. Wende wakatumikie neema zao walizozichuma, kazi walioifanya. Hakuna tena kufanya kazi. Minal mataimi, watapata vyakula humo, wa malabisi, na mavazi, wa manakihi, na wanawake special kwa ajili yao, wanawake wazuri vigori special kwa ajili yao. Huwashitaa shekhe huko huko, huwashitaa. Bikira siyo feki, bikira moja kwa moja. Ukiondosha bikira ile inakaa nyingine safi mpya tamu zaidi kuliko ile. Ewe Allah, tunakuomba utujalie tuwe miongoni mwa hao. Watukufu wa Islam, kwa hakika waumini wananyanyua miguu wakati wanakwenda zao kuingia peponi. Kuna malaika special. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi inayosimuliwa ni mama wa waumini, Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema idha arada Allahu an yudkhila ahla aljannata fil jannati bu'itha ilaihim malaka wa ma'ahu hadiyatan wa kiswatun min aljanna. Allah anapotaka kuwaingiza peponi watu wa peponi, humpeleka malaika akiwa na kivazi special kutoka peponi, wakavae watu wa peponi waingie peponi.
Na zawadi 10. Malaika atafika pale atawaambia, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi. Wakiwa wako kwenye mwendo wataitikia. Wakiitikia, malaika atawaambia qifu, ebu simameni, inna ma'i hadiyatan min rabbil alamin. Simameni kwanza, kuna habari njema, nazo zawadi zenu zikitoka kwa Mola wenu. Waumini kwanza watasimama kumwangalia malaika, watamuuliza wama tilka alhadiya, ebu tupe habari, una zawadi ngapi ulizopewa na Mola wetu? Malaika atasema wahia asharatun, hizo ni zawadi 10. Watukufu wa Kiislamu, ni kwa muda mchache, kwa hiyo mimi nataka nimalizie hapa inshallah, kwa vile nishachukua muda sana. Au vipi Sheikh? Naona muda wangu ushamaliza. Au ni upo eh?
Muda bado bado mpaka yani hapo kwanza ni azana.
Wacha Mungu wakati wanataka kuingia peponi, malaika atawaambia, nazo mimi zawadi zenu zikitoka kwa Mola wenu. Watamuuliza wama tilka alhadiya, hebu tuambie ni zawadi ngapi? Malaika atasema wahia asharatun, hizo ni zawadi 10. Maktubun ala ahadiha, zimeandikwa juu yake. Juu ya hizo zawadi zimeandikwa, sio wataonyeshwa mpaka waingie peponi. Ndipo Nabii Musa alaihi salatu wasalamu alipotaka kuzijua hizo zawadi ili apate kujua, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Ewe Musa, huwezi kujua, hii ni siri yangu, haitojua nafsi yoyote kile kitulizo cha macho yao nilichowaandalia waja wangu wema. Hii ni siri yao baina yao wao na mimi watakapoingia katika bustani ya peponi. Sasa zimeandikwa hapo juu ya zawadi, malaika atawasomea hapo ambapo kabla hamjaingia peponi, mkifika peponi zawadi zenu zipo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea, na sisi hapa tutasoma zawadi hizo juu ya boksi, zile boksi zilivyoandikwa. Lakini hizo zawadi shekhe, utakwenda kuzikuta utakapofanya juhudi ndani ya bustani ya peponi. Juhudi iko kwetu sisi, almashyu alaina, juhudi iko kwetu sisi, wa ala Allahu albalaghu, Allah ndio mwenye kufikirisha. Juhudi inahitajika ili tufikirie katika malengo. Zawadi ya kwanza imeandikwa juu yake, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Hiyo ni boksi ya kwanza, imeandikwa maneno matukufu, maneno ya bishara njema kabisa, maneno ya faraja kwa wale wacha Mungu, watu wa peponi, special kwa ajili yao. Amani iwe juu yenu, ingieni peponi na mdumu katika maisha hayo ya peponi. Wafithani, na katika zawadi ya pili maktubu imeandikwa rufi'at ankumul ahzan wal humum, zimeshaondolewa juu yenu huzuni na masikitiko. Mkiingia peponi hakuna tena masikitiko. Hiyo ni zawadi ya pili imeandikwa kwenye boksi yake. Zawadi shekhe, utaikuta wapi? Utakapokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inakusubiri katika bustani ya peponi. Fanya juhudi shekhe wangu, tufanyeni juhudi ili tukafanikiwe na zawadi hizo. Ni specially kwa ajili yetu. Ukisema simo ndio humo, ukisema na mimi nimo, tayari na wewe iko zawadi yako, lakini juhudi inahitajika. Hapa tulipofika, tumefika katika semina kuja kuchukua vyombo vya kwenda fanyia kazi. Kila mmoja wetu arudi nyumbani akiwa yeye tayari amerudi chuoni, amerudi semina, tayari ende akafanyie kazi. Ewe Allah, tunakuomba utuwezeshe juu ya hilo. Wa fi thalithi, na katika zawadi ya tatu, maktubun, imeandikwa juu yake. Imeandikwaje?
Watilka aljannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun, ile bustani ya peponi iliyoandaliwa, iliyotengenezwa special, maandalizi mazuri ya kila aina, ni mirathi yenu special kwa ajili yenu. Wa fil khamisi, na katika zawadi ya tano, maktubu, imeandikwa juu yake. Imeandikwaje? Wazawajnahum bihurin ain, na tutakuozesheni wanawake mahuru laini waliokuwa wazuri wenye kupendeza. Hao ni wenye mtazamo wao kwa waume zao tu, wanawake waliokuwa safi. Allah anasema lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, hawajaguswa ni jini wala mwanadamu, ni special kwa ajili yenu. Utakwenda fungua mwenyewe shekhe. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau kama mwanamke wa peponi atatokea katika uwingu wa dunia, basi dunia yote itaenea harufu nzuri na itajaa furaha. Unaonaje shekhe? Ukifika, wanasema wasemaji, sehemu ya kwanza ya chini, ngazi ya chini hiyo, mahuru laini ni 40. Unajisikiaje hapo? Tena wote vigori, na umejengewa kasri, kila kasri ambalo kila sehemu kuna kordo special, kuna mwanamke special. Sio kama ustarehe na huyu huyu awe anakuangalia. Ukiingia kordo hiyo unastarehe na huyo huyu hapa hasikii. Sallu ala nabi. Huko ndiko kunako dunia, huko ndiko kunako starehe. Unapiga msosi, kulu washirabu, kuleni munye kwa furaha, na wanawake tayari specially kwa ajili yenu. Sahaba mmoja alikaa akauliza, aliposikia wanawake watakuwa wengi hivyo, akamuuliza, ya Rasulullah, itakuwaje? Na tutataka tustarehe na kila mmoja, na nguvu wenyewe ni ya kupepesa. Ukikanyaga pa kwanza, pa pili wapururuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa shaka, akamwambia kwa hakika kila mwanaume mmoja atakuwa na nguvu za wanaume 100. Sallu ala nabi. Shekhe, wewe mwenyewe tu, lakini juhudi inahitajika. Mahari ndiyo hapa hapa. Wanawake wa duniani utaozeshwa wawili tu, kwa sababu hao watakuwa na thamani kubwa, mahuru laini kiasi ya vile ulivyofanya juhudi. Watukufu wa Islam, zawadi ya tatu imeandikwa, tutakuozesheni wanawake waliokuwa wema, waliokuwa wazuri, mahuru laini special kwa ajili yenu. Huwa shita huko. Ndio Allah anasema inni jazaituhumul yawm bima sabaru annahum humul faizun. Allah atasema siku hiyo, inni jazaituhumul yawm, hakika nakulipeni haya siku ya leo, yote haya mnayoyaona, bima sabaru, kwa sababu ya kuvumilia kwenu. Subra tu ndiyo inayotafutwa, ndio inayozungumziwa. Tutakapokosa subra, tukadanganyika na udanganyifu wa dunia, kwa hakika shida itakwenda kuwa kubwa, tutakuwa hakuna sehemu hata ndogo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ule ushungi wa mwanamke wa peponi, ule ushungi tu basi, kama utapewa huo ushungi wake, uanguke tu ushungi upate wewe, basi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ushungi tu, huyo mwanamke wenyewe atakuwaje? Starehe itakuwaje? Ladha itakuwaje? Kumtazama kwake itakuwaje? Wewe utakuwa hutaki tena TV, inatosha kuwa ni TV yako hiyo. Watukufu wa Islam, hiyo ni zawadi ya tano. Kwa hiyo mimi nataka nimalizie hapo kwa sababu kifua hakiniruhusu. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haji Sharifu kutoka Tume alikuwa anatupa fawaida za peponi ambazo hazipatikani kwa kuzitamani, hazipatikani
Kwa kuzinunua kwa pesa, hazipatikani kwa kurithi. Lazima uidharau dunia ndio unaweza ukafanikiwa kupata hayo aliyoyazungumza Ustadh Sharif. Pepo haipatikani kwa kutamani, pepo haipatikani kwa nasabu. Ambaye ameshindwa kuingia peponi kwa amali zake hatakuwa wepesi kuingia kwa nasabu yake. Kwa muhimu juhudi tuifanye, tutumie muda wetu vizuri huu na kuzingatia kwamba ndio tulicholetewa hapa katika dunia hii, tuje tufanye mambo ambayo inaweza ikawa ndio sababu ya sisi kuipata janna. Lakini mmoja aliuliza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu Rasulullah, nifahamishe kitu ambacho nikikifanya Allah atanipenda, lakini pia nikikifanya watu watanipenda. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, izhari dunya yuhibbuka Allah, ipe mgongo dunia, achana na matamanio ya kidunia, Allah atakupenda. Lakini wazhadu ma inda nas yuhibbuka nas, pia yape mgongo mambo ya watu, usifate shangwe la watu eti watu wana nini na wewe uwe hivyo walivyo wao. Achana na hayo, basi watu watakupenda. Siwafate fate watu katika mambo yao. Kwa hiyo na sisi hebu tuangalie la msingi. La msingi nini? Ad-dunya mazra'ul akhirah. Tunaambiwa dunia ni shamba la akhira. Kwa hiyo tulime sana, alafu tuweke go down yale mavuno yetu yanakwenda kutufaa wapi? Akhira. Kama vile Nabii Yusuf alivyowatafsiria ndoto wale, aliwaambia kuna miaka 7 itakuja mtalima mtavuna sana, sio? Lakini kuna miaka 7 mingine itakuja ya njaa. Aliwaambia tafsiri yake kwamba ng'ombe wale wanene, lakini kuna ng'ombe 7 wengine wembamba wamekonda. Sasa waliokonda sasa ndo wanawala wale wanene. Sasa migombe imenenepa, ina nguvu, inaliwaje na vigombe vilivyokonda, au sio? Kumbe kuna miaka 7 tafsiri yake kwamba itakuja kuwa watawalima sana, watavuna sana, ila kuna miaka 7 mingine itakuwa ya njaa. Sasa hii ya njaa hii nusura yake sasa itapatikana kwenye yale mavuno ya mwanzo ambayo yaliwekwa wapi? Go down. Kuna sisi hapa, hebu tujaribu kujiminya, kujizili mambo ya dunia ili vipi tukastarehe wapi? Akhira, au sio? Nimeambiwa hapa kuna mahurulaini wametajwa sana, lakini hawa hawezi kupatikana kwa mzinifu anayezini hapa duniani. Ujizuie na zina hapa duniani, malipo yako ndio yanaenda kupata nini? Mahurulaini. Uache kunywa pombe duniani, akhera unaambiwa mvinyo upo, ila ule kule wa rutuba sio huu hapa, ukinywa unakutoa akili. Ule kule wa rutuba, kadri unavyokunywa ndio unapata rutuba ya kuweza kuwashughulikia hao mahurulaini 70 sijui wangapi. Kadhalika kila unachojinyima tena, basi Allah anachotufanyia sasa hapa duniani, muda mzuri wa kustarehe ni upi? Katika utoto, ujana, uzee na utu uzima. Utoto, ujana, utu uzima na uzee, daraja ngapi hizo? 4, au sio? Hapa kituo gani cha kurelax? Ujana, au sio? Ujana ndio sehemu ya kurelax katika nafasi hizo hapo 4. Sasa na akhera Allah anakwenda kuwafufua watu wote wakiwa vijana, ili wale walio relax katika ujana katika dunia na kule moto uende ukawafaidi vizuri wakiwa vijana wana afya. Lakini wale waliojinyima starehe za kidunia walipokuwa vijana, ambapo ndo hali inawaruhusu ndo muda wa kufanya starehe, wakajizuia, na kule wanaenda kupewa peponi. Kwa sababu gani? Wanaenda kuwekwa peponi wakiwa vijana kabisa, wa relax kabisa kule. Ile ujana yale waliojinyima hapa, maana hapa saa nyingine unaweza kuwa kijana afu watu wakakucheka, yaani unajizeesha kwa makanzu, unajifanya wewe sijui hivyo manake. Alafu pia Allah anasema anawapenda wale vijana wa miaka 20 ambao wamejifananisha na wazee wa miaka 80. Maana ni vijana, lakini yale mambo ya ujana wao wameachana nayo. Sasa wanaonekana watu wazima kwa ajili ya system waliojipa. Lakini pia anawachukia wazee wa miaka 80 waliojifanya kama vile vijana wa miaka 20. Maana kuna wazee wengine wao hawajatulia bado, wana miaka 80 bado wanajiona kama wana miaka 20. Sasa Allah hao hawapendi hawa, maanake sio muda wao tena wa kufanya hayo wanaoyafanya. Muda wao vipi? Ushawapita, au sio? Sasa anawapenda wa vijana ambao hali inawaruhusu wa kufanya hayo ambayo wameyawacha. Sasa Ndo wanaowapenda Allah na ndo anakwenda kuwalipa mengi katika aliyoandalia, ikiwemo kivuli siku ya uwanja wa hisabu. Watu wanasimama katika uwanja wa hisabu takriban miaka 300, wapo pale wamesimama tu, watu wanangoja hisabu yao. Jua limeshushwa maili 1 kutoka juu ya vichwa vyetu, halafu ardhi iliyokanyagwa ni ya shaba. Wanatoka majasho watu, majasho halafu yanachemka kwa umoto wa ile shaba, lakini wao hata habari hawana, wako kwenye vivuli wamestarehe kabisa, wala hawataona kama wamesimama muda mrefu sana, hamna. Lakini moja litalokupa nafasi hii ni kwamba upite kwenye ujana uwe hali ya kuwa ni kizee. Yani pale kwenye ujana wewe ni kijana, lakini unapopita kwenye ujana kama kizee, ndio unaipata hii nafasi. Ujinyime mengi katika yale mambo ya ujana manake. Kwa hiyo Allah atujalie na sisi inshallah kwa juhudi zetu hizi. Allah alafu anathamini juhudi ya haja. Ndio maana kuna wale ashabul araf, kuna watu ambao wao thawabu zao ni sawa sawa na dhambi. Unaona eh? Haziwaruhusu kwenda peponi wala haziwaruhusu kwenda wapi? Motoni. Ndio ashabul araf wao watakuwa kati kati, tunaambiwa baina ya pepo na moto. Moto wanauona na pepo vipi? Na pepo wanaiona. Mnaona kule jamani, motoni wanaona. Mnaona kule jamani, peponi wanaona. Sasa Allah kwa rehema zake, kwa kuthamini juhudi zao, ndo wanaingia peponi. Lakini baada ya kuwa dhambi na moto ni, lakini huwezi kuingia peponi ikiwa dhambi moja imezidi. Una dhambi 100, thawabu 99, motoni. Lakini hawa wana sawa kwa sawa. Sasa Allah kwa kuthamini ile juhudi ile ndio anawapeleka peponi. Mbona hawa wamejitahidi, wamefeli kitu kidogo sana, au sio? Ndio maana Allah akasema faman ya'mal mithqala dharrat khairan yarahu wa sharran yarahu. Anathamini sana juhudi ya mtu. Kwa hiyo sisi Allah athamini juhudi zetu hizi inshallah, akatulipe yale mambo yanayostahili kulipwa sisi, lakini pia atupe na rehema zake kwa mule ambamo tutakuwa tunakosea, kwa sababu hatuna ithbati ya wa usahihi kwa kile tunachokifanya, lakini yeye Allah ndio mpasishaji wa hayo inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.